Family that prays together stays together. Today we had a privilege of going up to Mbulu Diocese, all the way from our parish in Kitete for this Rosary rally with children. We have had the privilege of having over 700 children. We are grateful to the parish priest of the Sanu Cathedral Parish who has organized this powerful event. The purpose was to make people know the Virgin Mary, love her, and we live under her continuous intercession as she has interceded for many, especially our founder, Patrick Peyton, who tells us the family that prays together stays together. Indeed, a powerful prayer, the Rosary in our hands, has been a tool that we have been now, today we have got the privilege to teach people about the Rosary, and the children are excited. As you can see them on photos, they are happy to be part of this event. So we are grateful and we continue to pray and invite many people to join the Rosary, so that this month of May and the time to come, we continue to pray and live under her intercession that the faith may grow and we may be love and be more joyful as she was when she visited Elizabeth. We thank God and may God bless you all. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Maandamano yetu yamehitimishwa kwa adhimisho la misa takatifu iliyoadhimishwa na paroko msaidizi wa parokia ya Sanu pamoja na mkurugenzi wa utume wa familia wa shirika la Msalaba Mtakatifu. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.
Vitu vitatu tunavyojifunza kwa mama wetu Bikira Maria. Cha kwanza, mwambie, sema cha kwanza, ujasiri. Cha kwanza ni nini? Ujasiri ni nini? Ni nini? Usiwe na ogopo, usiwe na hofu, umwamini Mungu, umtumainie, usimame imara, usiwe na hofu, usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Kufuata na kusimamia mambo ya imani kama mtoto. Ni lazima tufuate mambo ya imani, tusimamie mambo ya imani, tuwe watoto wenye sala, tunaosali, tunajumuika na wenzetu, tukisali pamoja na imani, tutakuwa tumejijengea maisha yetu kwa msingi bora. Na msingi bora ni nini? Ni sala. Sala gani? Sala yenye nguvu ambayo iko wapi? Mikononi mwetu. Tuwe wajasiri, watu wanaosali, tusiogope kusimamia imani, tuogope kutenda mabaya, tuogope kutenda mabaya, lakini tusimamie kutenda ukweli. Tuwe watoto wa mwanga, watoto wanaompenda Mungu, tusiogope kuhubiri injili ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mfano bora moja wa mtu mjasiri sana sana, anaitwa Daudi. Alisimama mbele ya Goliati kwa jina la Yesu akamwangusha ule mtu aliyekuwa ameua watu wengi. Alisimama mbele kwa sababu kwa jina la Yesu alisimama na akashinda kwa jina la Mungu. So tuwe wajasiri, Mungu ataendelea kutusaidia. Toa hofu, utumainie Mungu. Kuna msemo mmoja anasema, mpanda farasi haogopi kuanguka. Ukitaka kupanda farasi usiogope kuanguka.
So tuwe wajasiri. Amina. Jambo la pili ni utii. Maria anatufundisha nini? Kuwa utii, kumtii Mwenyezi Mungu. Yeye alipopokea habari kwamba ni yeye atakapomzaa Yesu Kristu, hakuelewa itakuwaje, mimi sijui mtu, mimi ni mwana mdogo. Lakini kwa mwisho alisema itendeke kama unavyotaka. Utii mbele ya Mungu, tuwe watu wa utii. Sema, mwambie jirani yako, muweke Mungu kwanza. Mwambie Mungu awe wa kwanza, kanisa liwe la kwanza, kabla ya kutenda mengine ambayo wewe ungependa. Mungu kwanza. Anza na ishara ya msalaba. Ukiingia shuleni, sali kwanza. Ukipatiwa mtihani, sali kwanza. Ukienda mahali una safari kwenda, anza na ishara ya msalaba. Mungu kwanza. Mungu, tumtii Mwenyezi Mungu, tumweke Mungu awe wa kwanza ili tutembee. Pia kuna msemo mwingine, mtoto anayetii anakula kipande kikubwa cha nyama. Mwambie jirani, mtoto anayetii anakula kipande kikubwa cha nyama. Amina. Watoto mupo? Nataka niwaone hivi, tufanye hivi kwanza. Haya, tupo? Tupo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto anayetii anakula kipande kikubwa cha nini? Tuwe watoto tutii Mwenyezi Mungu, tutii amri za Mungu, tutii amri za kanisa, tutii wazazi wetu. Kama Yesu Kristo mwenyewe kwa miaka 30 alirudi nyumbani akakaa na wazazi wao anawatii kwa miaka 30 kabla ya kuanza mafundisho, ya kuanza kutembea na kuhubiri Injili, alikaa na wazazi wako kwa utii. Amina. Yesu, tuwe kama Kristo. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 na 52, Kristo alitii wazazi wake. Kama watoto tutii wazazi. Jambo la tatu na ni la mwisho ni furaha. Mwambie jirani uwe na furaha. Mtingishe kidogo, mtingishe kidogo, uwe na furaha. Maria mwenyewe katika Injili ya leo tumesikia kwamba alikuwa na furaha. Alisema moyo wangu wamtukuza Bwana. Ana furaha, na pia akasambaza hiyo furaha kwa mwingine mwenzake Elizabeti. Alipoenda kwake, na Elizabeti akajazwa na ile furaha ya Maria alikuwa nayo. Tusambaze furaha, tusambaze upendo, tusambaze umoja, ili watu dunia nzima iwe dunia yenye furaha. Watu wengi hawana furaha, wana huzuni, wanalia, watoto wenzetu wanalia shuleni, lakini wewe una pesa, wewe una kitu chochote, una chakula, si lazima umsaidie? Msaidie jirani, mupe kidogo, mwambie hey, njoo tule. Sisi ni watoto wa mama moja, Bikira Maria, ni watoto wa kanisa, ni watoto wa Mungu. Njoo tuwe na furaha, tuwe na furaha, tusambaze furaha, tuwe wamishonari wa furaha. Amina. Wamishonari wa furaha kwa shule, wamishonari wa furaha kwa wenzetu, wamishonari wa furaha kwa familia. Ukiona wazazi hawafurahi, hawacheki, wana wa mavurugano, wanatafuta pesa wazipati, anza kucheka nyumbani, ili nyumba iwe nyumba ya furaha.